Huwezi kumtilia mashaka Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kama amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa mnazimu wa bunge, amekuwa na mwanasheria wa chama, huyo successor wa mwenyekiti ambaye anaweza akawa bora kuliko Lissu sasa kwa ni nani? Yaani kama makamu wako mwenyekiti huwezi kumtrust kumwachia chama, ni nani unaweza kumtrust kumwachia chama? Sasa nimeona hoja nyingi huko kwenye mitandao. Wanasema Lissu ana pesa. Lissu ana pesa, kwa hiyo sio tajiri, kwa hiyo Lissu hawezi kuendesha chama. Actually, kama kuna kitu ambacho wajumbe wanatakiwa wakufikirie na wakafanye maamuzi ya kumchagua Lissu, ni Lissu kutokuwa na pesa, ili wajumbe wajue chama chao hakipaswi kujengwa na pesa ya mtu mmoja. Chama chao kinapaswa kujengwa na mobilization ya fund kutoka kwa wanachama. Ikifika mahali kwamba kama mtu ana pesa hawezi kuwa kiongozi wa chama hiki, hiyo ni hatari kubwa sana kwa utawala wa nchi. Samia sio bilionea, Magufuli hakuwa bilionea. Magufuli alikuwa na hela kama Rostam ama kama Bakhresa. Kikwete hakuwa bilionea. Sema huyu hana pesa, lakini kimsingi ni kwamba hata huyu anayetajwa ana pesa, ana pesa za kuendesha chama, ama kwamba na yeye anatafuta kwa marafiki zake na ndugu na jamaa na marafiki. Sasa kama yeye anatafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, tutamsaidia Lissu vile vile kutafuta fedha kwa ndugu jamaa na marafiki, chama kiendeshwe.